DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam pamoja na shirika la Children in Crossfire, Machi 18, 2025 katika ukumbi wa Protea Courtyard Upanga jijini Dar es Salaam, wameandaa kikao kazi cha mapitio ya utafiti wa ushiriki wa watoto walio katika mazingira hatarishi kwenye vituo vya kulelea watoto wadogo mchana. Utafiti huu umelenga upatikanaji wa huduma bora za malezi ya watoto walio katika mazingira hatarishi wenye umri wa miaka 2 mpaka 5 wanaoishi katika makazi ya watu wengi na wenye kipato cha chini mkoani Dar es Salaam.
Kwenye upande wa mtoto, at the MVC level, there were two factors that were very important when it comes to influencing participation and non-participation kwenye huduma za watoto kwa maana ya daycare. Na hizi zilikuwa ni age ya MVC as well as the disability status.
In an earlier research, CIC created a rubric of quality against the national standards of daycare, and we conducted it in high density setting at Dar. And yes, about 1/3 of the daycare were poor quality. Indeed, 20% were really struggling. But more than half were reasonable. Parents were highly satisfied with the daycare. Kwenye protection, malezi, the food which was there, the environment in a daycare compared to leaving their children back at home.
Mwingine alianza daycare center kwa sababu jirani moja akamwomba sana, bwana, kuna mtoto nimeletewa, mimi siwezi, naomba umsaidie. Wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka umefika 60. Imebidi ajitahidi sasa kupanua ili aweze kuwahudumia watu hao. Nasema hivi sio kwamba standards sio muhimu, standards ni muhimu sana, lakini inabidi kuziangalia ndani ya muktadha ya wanamoishi na ndani ya muktadha ya wateja wao ambao wanataka watoto wao wapate mahali.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Akizungumza mgeni rasmi wa kikao hicho ambaye ni Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wakili Amon Mpanju, alikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali yake na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tumeweka sheria mahususi za watoto, sera za watoto kwa lengo la kuweka mfumo thabiti wa malezi, lakini pia kuweka mfumo thabiti wa kusimamia na kuratibu mifumo ya elimu ya awali. Ameeleza kamishina wangu kwamba ECD na zinavyosajiliwa na namna zinavyokuwa na tunavyowasimamia na ni daycare centers, lakini na ECD ambako kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI tumekuja na michoro ya kuhakikisha tunakuwa na prototype zote za jijini na mijini. Lakini kama itoshi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali yake imehakikisha kuna muunganiko kwenye education curriculum kati ya elimu ya awali, elimu na elimu ya msingi. Version itakayotoka imetambua hizi ECD, daycare centers, pre-primary na primary. Lengo hii ni kuhakikisha tunakuwa na mfumo thabiti wa elimu ya awali kwa watoto kwa ajili ya kuandaa kwenda kwenye elimu ya msingi. Sasa hii mikakati yote imechukuliwa na serikali kwa kutambua umuhimu wa kuwekeza katika rasilimali watoto kama ilivyoelezwa na waliosema kabla yangu.
Naye mkurugenzi mkazi wa CIC Tanzania Bwana Craig Feller, ambao ndio walikuwa wadau wakubwa walioshirikiana na serikali katika kuandaa kikao kazi hiki, alikuwa na haya ya kusema.
Malengo ya kikao chetu kilikuwa kuwaleta wadau mbalimbali kwa pamoja na kuweza kuzungumza kwa pamoja ni namna gani ambayo tunaweza kuwekeza kwenye ajenda ya malezi kama ajenda muhimu ya maendeleo yetu. Kwa nini tunasema kwamba malezi ni ajenda ya kimkakati kwenye maendeleo ya kwetu? Kwanza, tunajua kwamba malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ndio fursa ya kipekee ya kuwekeza kwenye rasilimali watu, kwenye tija kwa taifa la kesho. Na kwa hapa Dar es Salaam na mazingira yake, tuna watoto wengi sana ambao wako kwenye umri wa miaka 0 hadi 8 ambapo malezi ndio yanahusika.
Kikao cha leo kilikuwa na lengo hasa kuwaleta wadau pamoja waweze kuzungumza kwa pamoja namna ambayo tunaweza kuwekeza kwenye malezi yao. Kwenye tafiti yetu vile vile tulikuwa tunajaribu kuangalia wale watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi na namna ya kuwafikia na hizi huduma za malezi. Maana imeonekana kwamba hivi vituo vya kulelea watoto mchana ambavyo vimeshamiri kwenye jiji letu na vinatoa huduma ya msingi sana kwenye malezi kwa watoto wetu, ila pamoja na hayo kuna watoto ambao wanakosa kupata hizi huduma, hasa wale watoto ambao wanatoka kwenye kaya maskini na vigezo vingine vya uhatarishi. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuchagize ile agenda namna ambayo tunaweza kuwafikia hawa watoto na kuhakikisha wao wanashiriki kwenye malezi na wasiachwe nyuma kwenye maendeleo ya makuzi yao.
Dr. Catherine Kahabuka ambaye ndiye kiongozi wa utafiti huu kutoka shirika la Crems International alikuwa na haya ya kusema.
Lengo kubwa la utafiti ilikuwa ni kuangalia malezi wanaopata wale watoto sasa kwenye vituo ambavyo vinatoa malezi kwa watoto, na tulikuwa tunaangalia zaidi watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kujua ni kwa kiasi gani hawa watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu au hatarishi, lakini nafikiri nitumie magumu zaidi, most vulnerable children, ni kwa kiasi gani wanakuwa wanafikiwa na hizi huduma zinazotolewa za malezi kwenye daycare centers. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia vitu vinavyofanya waweze kupata zile huduma, na wale ambao hawazipati tulikuwa tunaangalia pia vikwazo vinavyofanya wasizipate hizi huduma.
Na kwa upande wake kamishna msaidizi wa watoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Bi Faith Mary Lukindo alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru kwa nafasi hii. Tumefika leo kupata matokeo ya tafiti inayoangazia masuala ya malezi kwa watoto kuanzia umri wa miaka 2 mpaka 5. Sisi kama wizara tumepokea very positively na tumepata taswira halisi ya hali ilivyo kule kwenye maeneo ambayo study imefanyika, na tunajipanga kushirikiana na wizara za kisekta pamoja na wadau ili tuone namna ya kuboresha. Lakini kitu kikubwa sana ni kwamba tumepokea na imetupa nafasi ya kureflect kuhusiana na sera zetu, miongozo tulio nayo na namna ambavyo tunaweza kuendelea kuboresha ili kuhakikisha kwamba kila Mtanzania, mtoto Mtanzania anapata haki ya kupata malezi bora, lakini kupata maarifa na kuwa na akili njema kwa ajili ya kizazi chetu cha sasa na baadaye.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Na kwa upande wake mkurugenzi msaidizi wa huduma za ustawi wa jamii kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, yani Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Bi Subisia Kabuje amelishukuru shirika la CIC kwa utafiti ambao wameweza kuufanya.
Kwanza tunashukuru shirika la Children Crossfire kwa utafiti ambao wameweza kuufanya. Utafiti huu utatusaidia sana katika kutupa taarifa sahihi za utekelezaji, kwa sababu tumeona mapungufu mengi ambayo yapo, lakini pia kwa ajili ya kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, wengi ambao walikuwa hawawezi kujiunga kwenye kuweza kujiunga kwenye hizi vituo vya kulelea watoto wadogo mchana. Kwa hiyo tumeshaona, tutaona sasa namna serikali ambayo itaweza kusaidiana na hizi kaya kuhakikisha kwamba nini watoto wanapata elimu ya awali. Na tunapoongelea elimu ya awali tunaongelea kwamba wanavyokaa kwenye vile vituo wataweza kupata elimu, wataweza kupata uchangamshi, masuala ya ulinzi na usalama, masuala ya afya, masuala ya lishe, lakini pia wataweza kujifunza mambo mengi ambayo yatawasaidia wao hata wanapoenda kuanza shule ya awali.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Naye Dr. Ibrahim Kabole ambaye ni msimamizi wa sekta za huduma za jamii Ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar, Taasisi ya Ufuatiliaji na Usimamizi Utendaji Serikalini, alikuwa na haya ya kusema.
Huu utafiti kwa namna nilivyoona ulijikita sana katika kutizama jinsi gani watoto wanaoishi katika mazingira magumu wanavyoweza kupata huduma ya kulelewa katika hivi vituo vinavyofunguliwa na serikali pamoja na vituo binafsi vya kulelea watoto katika mazingira ya mchana.
Pia wametuonyesha kwa karibu sana changamoto zinazotokana na mtoto asipopata malezi mapema au akikosa haya malezi, athari zake ni nini. Huu utafiti pia unaungana moja kwa moja na mradi wa serikali unaohusiana na malezi ya mtoto katika umri mdogo kabisa tangu azaliwe mpaka miaka 5 hadi miaka 8. Na sisi hapa kama wawakilishi kutoka Zanzibar tumealikwa na wenzetu wa Tanzania bara kupitia idara ya maendeleo jamii, wanawake pamoja na vikundi maalum. Tumeona kabisa kwamba kuna hatua mbalimbali zimefanyika katika Tanzania bara kuhusu kuwalea watoto, lakini pia kuhimiza mfumo wa kulea watoto, kusimamia watoto, lakini pia usalama wa watoto katika programu ya ECD.
Naye mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Mohamed Mang'una aliyeshiriki katika kikao hiki adhimu alikuwa na haya ya kuzungumza.
Katika wasilisho hili tumeona mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza katika wasilisho, na mojawapo ni swala la uwapo wa vituo vingi vya kulelea watoto ambavyo bado havijasajiliwa, havijafikia vile vigezo vya kuweza kusajiliwa. Hii ni changamoto katika mkoa wa Dar es Salaam, na kama mkoa tunaifahamu na kuna juhudi nyingi zinafanywa kuhakikisha kwamba hivi vituo vinaweza kufikia vile vigezo na kusajiliwa. Nishukuru sana maelekezo ambayo yametolewa na mgeni wetu rasmi, Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambaye ametupa maelekezo ya kwamba tuhakikishe tunavilea kwa kila hali na mali hivi vituo vya daycare center kwa kuhakikisha kwamba vinaweza kufikia vigezo vya kusajiliwa. Kwa hiyo priority isiwe katika kuvifunga, ila ni katika kuvisimamia na kuvilea ili kuhakikisha kwamba baadaye viweze kufikia vile vigezo na kuweza kuendelea kufanya kazi, kwani tunavitegemea sana. Tumepata taarifa katika utafiti huu kwamba 58% ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi bado hawajaweza kufikia kuweza kupata malezi na makuzi yao katika hizi daycare center. Kwa hiyo tunataka kuweka mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba tunaitarget hiyo 58% iweze kupata malezi na makuzi yake katika hizo daycare center, kwani ndio nguvu kazi tunaoitegemea hapo baadaye kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Na kwa upande wake Bwana Richard Mabala ambaye ni mwandishi maarufu, mwanaharakati wa kijamii na mhamasishaji wa elimu nchini Tanzania aliyeshiriki kuhariri utafiti huu alikuwa na haya ya kusema.
Nilibahatika kupewa nafasi ya kuhariri taarifa za kuhusu hizi daycare centers na vile vile kutembelea daycare centers chache. Naona mkutano wa leo ni muhimu sana na nashukuru sana jinsi ambavyo serikali vile vile walitilia maanani huu mkutano, kwa sababu hivi vituo vya kulea watoto wadogo katika maeneo ya wasio na uwezo sana vinachangia sana maendeleo ya taifa. Hawa wanaofanya hivi kwa kweli wanatoa huduma, na wazazi inawapa nafasi kuwa na uhakika kwamba watoto wao wako salama wakati wao wanatafuta kwenda kujikimu. Kwa hiyo utafiti huu umeonyesha sana umuhimu wa hivi vituo vya kulea watoto wadogo, na tumefurahi kusikia jinsi ambavyo wadau pamoja na serikali wanaungana katika kuhakikisha kwamba hivi vituo vinaboreshwa, kwa sababu hatuwezi kutegemea kwamba hivi vituo vinakuwa sawa na vituo katika maeneo ya watu wenye uwezo sana, kwa sababu wateja hawana uwezo sana. Kwa hiyo vituo vyenyewe haviwezi kutoa lishe au usalama au kila kitu kulingana na wale ambao wana pesa kibao huko, lakini wanatoa huduma, wanajitolea na mara nyingine wanasaidia watu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo ni vituo muhimu sana, Na tuzidi kutafuta namna ya kuvisaidia, kuviwezesha, kuviboresha ili watoto wote wa Tanzania wapate nafasi ya kulelewa vizuri.
Na kwa upande wake meneja mwandamizi kutoka BRAC International Tanzania Bwana Manoa William alikuwa na haya ya kusema.
Utafiti ambao tumeupata leo unahusu kwa ujumla hali ya MVC, yani watoto ambao wapo kwenye mazingira magumu katika jiji la Dar es Salaam, hasa maeneo ambayo yana watu wengi, hali yao katika kupata elimu za makuzi, malezi na maendeleo ya awali ya mtoto. Lakini pia tumepata ripoti kuhusu mifumo sahihi ya kuweza kuwasaidia watoto ambao wapo kwenye mazingira magumu waweze kupata elimu bora ya makuzi na malezi ya watoto. Utafiti huu kwa ujumla umetupa picha kamili ya jinsi ambavyo kuna watoto wengi huko nje ambao bado hawapati elimu bora ya makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Lakini pia tumeona kuhusu vituo vingi vya kulea watoto mchana au daycare centers bado vinaendelea kupambana kuweza kutoa huduma za malezi ya watoto, ingawa bado wana changamoto nyingi sana. Tumeona kuhusu kwa ujumla wasimamizi au walezi, jinsi ambavyo wazazi wanalipa michango au ada kwenye vituo hivyo, jinsi ambavyo kuna watu wengi hawapati service kama hizo. Lakini pia tumeona jinsi watoto wengi ambao wana ulemavu bado wanashindwa kupata huduma bora ya malezi na makuzi ya maendeleo ya watoto. Lakini pia kuna jambo lingine, jinsi ambavyo mifumo ya kuwasaidia wale ambao hawawezi kupata huduma hizi bado ni changamoto, kwa sababu watoto wengi ambao ni watoto wa makundi maalumu bado hawawezi kulipia. Wakienda kwenye vituo wanashindwa kuweza kukava zile gharama za kupata elimu. Kwa hiyo kama serikali, kama taifa, kama wataalamu wa upande wa malezi ya watoto, tuna changamoto ya kufanya, tuna jambo la kufanya kubwa sana. Kwanza tujitahidi kwa utafiti wa leo, jinsi ambavyo tunaenda kuboresha watoto wenye ulemavu, watoto wenye makundi maalum, tunafanyaje waweze kupata elimu ya makuzi, malezi, maendeleo ya mtoto. Lakini pia vituo hivi ambavyo vinalea watoto mchana, tutafanyaje kuweza kuhakikisha vinaweza kutoa huduma bora? Kuna masuala ya ubora ya quality, kuna masuala ya wao kuweza kufanya kazi zao kwa uhuru, kuna masuala ya wazazi kuchangia. Kwa hiyo inafungua discussion kubwa jinsi ambavyo tunakwenda kuangalia how to improve service kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kweli tumefurahia kama wadau, na ingawa kuna feedback imetolewa kwa watafiti, wataenda kuimprove ripoti yao, na siku wakija kutupa ripoti kamili, nafikiri wadau tutaichukua ripoti hiyo kuona kama kuna kazi ya kufanya. Nafikiri tutafurahia kuona jinsi ambavyo tunaenda kuimprove kwa ujumla, ili mtoto wa Kitanzania apate elimu bora ya makuzi, malezi na maendeleo ya awali, bila kujali anatoka familia maskini, familia tajiri na mazingira mbalimbali.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.